Basi kaa huko.
Na mimi
Wengine wamenani wamekunywa wameondoka.
Fanyeni tathmini, mtoe nani taarifa mapema.
Yesu ameleta mambo mazuri eh? Sasa ukiondoka itakula kwako, wakati tayari Roho Mtakatifu yuko tayari kazini hapa. Yaani nataka upishane na Mungu eh? Eh? Na tumesema kwamba leo tutakunywa hapa hapa, tutakula hapa hapa. Watoto mna soda zenu eh? Sema kuna soda zetu Yesu katuletea. Eh. Sasa jiandae kunenepa tu eh? Leo unanenepea hapa hapa. Sasa na chakula tutakula eh. Sasa unawahi nyumbani kufanya nini? Na upako unatembea, uponyaji, uzima eh. Yaani kama kuna pepo yani lianze kuaga sasa hivi eh? Kama unaumwa yani pashike pale, panaanza uponyaji unaanza kutembea hapa hapa. Kwa hiyo tumalize kunywa chai ili tuendelee kwenye ratiba nyingine eh. Wakati huo tutafanya tathmini ya watu ili tujue tuwe na chakula cha kutosha, tusijipikilishe, tule tushibe eh? Kwa hiyo upande wa pishi wa mama, naomba muangalie tathmini kwamba tuna idadi ya watu wangapi na tunahitajika tupate kilo ngapi. Sawa sawa, eh? Tusijilambelambe. Naona mkate hamjajilambalamba eh? Eh, kwa namba niliopewa na baba mchungaji, ningekuja nayo namba ile ndogo tungejilambalamba eh, lakini sasa bahati nzuri nikapewa namba na Yesu, kaambia kula hataki kujilambalamba. Kwa hata kwenye chakula tusijilambelambe, sawa sawa eh? Kwa hiyo timu ya chakula fanya tathmini, watu wapo wangapi na itahitajika kilo ngapi. Huko mambo yanaendelea, huku upako unatembea. Tuendelee na unaweza kuendelea na.